Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, wana wa Mungu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya na kukaribisha tena katika kutazama Command Your Day, It is Well. Lazima siku yetu tuitamkie kabisa, lazima siku yetu, maana tuna mamlaka nayo, lazima tuitamkie baraka, lazima tuitamkie kile kitu ambacho tunakitaka katika maisha yetu, katika hiyo siku unayoitaka. Haleluya. Leo tutajifunza tena, tutaendelea na lile somo letu la Mungu humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Hii ni sehemu ya pili, karibu sana. Leo tutajifunza katika kile kitabu cha Danieli 1, Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 3. Tutajifunza jambo moja hapa. Biblia inasema ya kwamba Danieli 1 mstari wa 3, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. 4 inaendelea inasema kwamba vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. Hizi ni sifa ambazo mfalme alikuwa anazihitaji. Anamwambia toashi sasa aende akatafute vijana wa design hiyo. Ndio maana nikakwambia kwa habari ya maarifa ni kitu muhimu sana kuliko vile unavyofikiria. Maarifa ni kitu muhimu sana. Hebu angalia hapa, mfalme alikuwa anataka watu gani? Vijana wasio na mawaa, manake wana tabia nzuri, hawana lawama, hawana ugomvi, wana roho nzuri, wana tabia nzuri, jamii na wajua kabisa hawa watu wana hekima, wana tabia nzuri. Biblia inaendelea inasema kwamba wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, wana hekima hawa jamaa. Anaendelea anasema kwamba werevu kwa sababu ya maarifa yao, werevu kwa sababu ya maarifa yao. Biblia inaendelea inasema kwamba wenye kufahamu elimu, manake wana utambuzi, wanajua mafundisho, wamepitia katika mafundisho fulani. Biblia inaendelea inasema kwamba watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Manake hawa watu wenye ujasiri ambao wanaweza kusimama katika jumba la mfalme. Haleluya. Umeona hizi sifa sasa. Nikikwambia kwa habari ya ujuzi, kwa habari ya maarifa, jinsi yalivyo na nguvu katika maisha yako, usichukulie masiara. Hapa mfalme anatafuta vijana hawa. Cha kwanza anasema vijana wasio na mawaa, manake wenye tabia nzuri, wasiokuwa na lawama. Watu ambao kidogo ukiwaangalia tabia zao ni nzuri, mienendo yao, sifa zao ni nzuri mbele ya jamii, hawana lawama na mtu yoyote, sio watu ambao wenye kauli mbaya. Maanake unakuta mtu mwingine ana kauli mbaya, ana tabia mbaya, bado anaomba Mungu, kwa nini amuone? Hapana, kuna sifa ambazo lazima uwe nazo ili ufike pale unapopatamani. Kuna sifa lazima uwe nazo. Sifa ya kwanza ni tabia. Lazima ujichunguze hiyo tabia yako. Je, kweli itakufikisha pale? Hiyo tabia yako je, kweli itakupa kibali kwa watu? Hiyo tabia yako je, mwenendo wako ukoje? Maana usizani kwamba watu hawakuoni, watu wanakuona. Maana yake huna dharau. Kuna mwingine unakuta ana kiburi, ana dharau, afu anakuja anamuomba Mungu, Mungu niongezee cheo. Mungu atakuongezeaje cheo wakati hata huyo ambaye bosi wako wewe mwenyewe unamdharau na anaona kabisa huyu jamaa ana kiburi? Cheo utakisikia tu kwa wengine, mwana wa Mungu. Kuna sifa ambazo zinahitajika ili Mungu akuhifadhi pale unapopataka. Biblia inasema kwamba cha kwanza ni tabia. Lazima uangalie tabia yako ikoje, mwana wa Mungu. Vitu vingine haviendi kwa sababu Mungu anajua anatumia watu. Sio kwamba Mungu atashuka yeye akusaidie. Mungu anatumia mtu, maanake anamgusa mtu akulete kwenye lile kusudi. Haleluya. Siku zote mtu anafanya kazi na mtu, mwana wa Mungu. Sasa ndo maana hapa mfalme anawaambia angalia sifa hizi. Vijana wasio na mawaa, wasiokuwa na lawama. Mtu yoyote mwenye kiburi manake hana, Mtu yeyote mwenye kiburi manake analawama. Mtu yeyote mwenye dharau manake analawama. Mtu yeyote mwenye matusi mabaya, kinywa chake kinatamka vitu vibaya, haheshimu watu, kila mtu kwake ni wa kawaida, maana yake huyu hafai katika hii sifa. Lazima uanze sasa kujitengeneza, mwana wa Mungu. Kama kweli unaitaka kesho yako iwe nzuri, kama kweli unataka Mungu akuhurumie katika maisha yako, lazima hizi sifa uwe nazo. Ndio maana Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Maana yake nini? Unapomcha Bwana, Biblia inasema kwamba jifunze kutoka kwangu unyenyekevu na upole. Mtu mnyenyekevu siku zote ni mtu ambaye hawezi kutukana watu. Mtu mnyenyekevu siku zote ni mtu ambaye lazima atakuwa na tabia njema. Mtu mwenye, na ndio maana unakuta mtu mwingine anasema kwamba mimi nimeajiriwa lakini mbona bosi ananituma sana. Sasa kwa nini asikutume? Huo ni unyenyekevu. Mungu anakupima hapo. Kama hapo padogo tu umeshaanza lawama, kama hapo padogo tu umepewa, umeshaanza kutukana, umeshaanza kuona kwamba watu wananionea, oh, watu sijui wamenifanyaje, unadhani pakubwa patakuwaje? Lazima uwe na maarifa, mwana wa Mungu, ili ufike pale unapotaka kufika. Angalia tabia nyingine aliyoisema, wazuri wa uso. Maana yake mtu ukimwangalia tu hivi unaona kabisa huyu anatabasamu, huyu ana shangwe, huyu ana huruma, huyu yuko vizuri. Sifa nyingine hapa akasema wajuzi wa hekima. Maanake hawa watu wamepandwa katika hekima, lakini hekima hii inakuja kwa Bwana. Ukiangalia hapo katika ule mstari wa 14, hiyo hiyo Danieli sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Katika elimu na hekima. Maanake katika mafundisho na hekima walionayo wakapata ujuzi. Mungu mwenyewe aliwapa. Kwa hiyo mwana wa Mungu unatakiwa kuwa makini sana. Biblia inaendelea inasema kwamba kwa sababu ya maarifa yao, kuna sifa hii ya tatu, werevu kwa sababu ya maarifa yao. Maanake mfalme alikuwa anataka watu wenye maarifa, watu watakaokuwa werevu, watu watakaoweza kuwa viongozi wazuri. Maarifa ya kutosha. Je, una maarifa gani juu ya mambo yako? Lazima uangalie hivyo vitu, mwana wa Mungu. Kuna sifa ambazo kile kitu unachokitaka uwe nacho. Hiyo sifa lazima utembee nayo, na hiyo sifa inatengenezeka. Hiyo sifa unaweza ukajifunza. Ndio maana ukiangalia mtu akikua, mtoto akiwa anakuwa, tunamfundisha. Maanake kumbe kila kitu sio kwamba umezaliwa unajua kila kitu. Umezaliwa uko tayari kujifunza. Lazima uwe mwanafunzi kila siku itwayo leo, ili ufike pale unapotaka kufika. Lazima uwe mwanafunzi, lazima utafute maarifa, lazima uwe na hizi sifa. Umeona hapo, kiongozi mwenyewe, mfalme mwenyewe anataka watu wa hivyo, wawe viongozi wa hivyo, wenye werevu wa maarifa. Wewe hutaki kuwa na maarifa, hutaki kujifunza, ni mvivu kama kusoma tu. Mwingine unakuta hata kusoma mstari mmoja kwa siku anashindwa. Anashindwa. Ukimuuliza kwa nini, yuko busy tu na kuchati, yuko busy tu kuangalia simu yake. Ukiangalia kitu anachokichati labda anachoangalia kwenye simu yake, hata akimuingizii kitu chochote zaidi ya kuangalia filamu. Mwingine yuko busy kuangalia hizi filamu za Kikorea, series mwanzo mwisho, alafu anatamani afike mahali fulani. Ngoja nikwambie, pale mahali unapopataka kuna sifa zake ambazo zitakufanya ufike pale. Sasa hapa tuangalie Biblia inaendelea inasemaje? Inaendelea inasema, huo mstari wa 4 inasema kwamba wenye kufahamu elimu. Manake lazima usome, lazima uingie darasani. Mwingine atajiuliza, mbona sina hata ada? Oh, nitaendaje tena shule? Mimi nimeshazeeka. Elimu inayoongelewa hapa ni mafundisho. Elimu inayoongelewa hapa ni wewe kujifunza. Unaweza kujifunza kupitia watu. Unaweza usijifunze hata kwenda huko nanili darasani. Maana mwingine anaweza akasema kwamba sasa unaniambia kwa habari ya elimu muda umeenda, unaniambia kwa habari ya elimu sina hela. Elimu anayomaanisha hapa ni maarifa. Una maarifa gani? Unajua nini? Una ujuzi gani juu ya hicho kitu? Ili upate kile kitu unachokitaka, una maarifa gani na hicho kitu? Ili uwe na ndoa njema, una maarifa gani juu ya hiyo ndoa?
Ili uwe kijana bora, una maarifa gani juu ya huo ubora? Ili uwe mtu fulani, una maarifa gani ya hicho kitu fulani? Ndipo hapa unaona sifa. Mfalme mwenyewe alikuwa anaangalia sifa. Sifa ya tabia, sifa ya mwenendo, sifa ya huyu mtu kichwa chake kina nini, huyu mtu fikra zake zina nini, anafikiriaje, mawazo yake yakoje. Hivyo vitu vyote vinakonsidiwa, hivyo vitu vyote lazima viangaliwe. Mwana wa Mungu, leo ujifunze, leo uponye mwana wa Mungu, uanze kutafuta maarifa, uanze kutafuta ujuzi, usikae kae tu, uanze kutafuta elimu juu ya hilo jambo, uanze kutafuta elimu juu ya sifa njema. Anza kujifunza, hata kama wewe ni mlopokaji sana, anza kujifunza kunyamaza kimya. Jifunze kupitia neno la Mungu. Jifunze kwa habari ya unyenyekevu, hata kama ndani yako kuna kiburi, hata kama ndani yako kuna usengenyaji, kuna mahali lazima ujifunze ili ufike kule unapotaka kufika. Usijicheleweshe. Lazima upambanie maisha yako, lazima upambanie pale unapopataka. Usikate tamaa. Zipo sifa ambazo najua kabisa ukienenda nazo utafika pale unapotaka kufika. Wewe waangalie tu watu wote wakuu, watakwambia wamepitia nini. Waangalie tu wale watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, uwaulize, watakwambia wamepitia nini. Lazima kuna mahali walikubali kutulia, lazima kuna mahali walikubali kukaa na kujifunza. Unataka kama kuwa mtumishi mkubwa, lazima kuna mahali ukubali kuelekezwa. Lazima tu ukubali ili uweze kufika pale unapotaka kufika, mwana wa Mungu. Biblia inaendelea inasemaje? Wanaoweza kusimama katika jumba la ufalme. Mtu yeyote anayeweza kusimama, manake ndani yake lazima awe na ujasiri. Manake hapa unaambiwa hata sifa ya kwanza lazima uwe na ujasiri. Hizi sifa zote zinahusika wewe kufika pale unapopataka kufika. Usikate tamaa, ujasiri unaweza kujengeka. Ndio maana Biblia inasema kwamba chanzo kwanza cha kumcha Bwana ndio unapata vitu vyote hivi. Unavyozidi kumjua Mungu zaidi, manake Mungu anapanda mbegu ya ujasiri, manake Mungu anapanda mbegu ya sifa njema, manake Mungu anapanda mbegu ya kuwa na ujuzi, ya kuwa na adabu, ya kuwa na hekima, ili uweze kufika pale unapotaka kufika. Hatufiki hivi hivi, mwana wa Mungu. Oh, satarababa. Manake inahitaji hekima, inahitaji ufahamu, inahitaji maarifa ili ufike. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa wewe kusimama. Sasa hivi ni wakati wa wewe kusema sasa nakataa kuwa mpumbavu. Ni wakati wa wewe kusema sasa nakataa kuwa mjinga. Lazima nipambanie hatima yangu. Ingawa wamenicheka muda mrefu, nilikuwa tu sijui kweli. Maana Biblia inasema ya kwamba nawe utaijua kweli, na kweli itakuweka huru. Hii kweli ninayokuambia leo, ukisimama nayo mwana wa Mungu, utaiona huru. Utakuwa huru kuanzia leo. Maanake utasimamia maono yako, utatafuta maarifa kila siku, na Mungu lazima aachilie nguvu, lazima aachilie uwezesho. Akikuona mwanangu kaiva sana, mwanangu ana maarifa ya kutosha, hebu sasa nimuinue, nimsimamishe asimame mbele ya mfalme. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Daniel. Walivyokuwa wanatafutwa, wakaonekana wakina Danieli wana hizi sifa. Walivyokuwa wanatafuta wakaonekana, kumbe kuna watu, kuna vijana wenye tabia njema, kumbe kuna vijana walioshiba elimu, kumbe kuna vijana wanaoweza kujisimamia, kumbe kuna vijana ambao wana msimamo ulio mzuri, ambao wanaweza kuwa viongozi hai. Ndio hao wakachukuliwa. Mungu akawasaidia, Mungu akawaongoza, kwa kuwa tayari walikuwa wameshawekeza, kwa kuwa tayari walikuwa wana kitu wameshakipanda, kwa kuwa tayari walikuwa wameshachukua hatua ya kuwekeza katika ufahamu. Ndio wewe Mungu anakuangalia, anataka uwekeze kitu ili kupitia kile kitu aweze kumsimamisha mtu akuwezeshe. Kupitia kile kitu usikose cha kufanya, kupitia kile kitu ukapate neema, kupitia kile kitu ukapate kibali, mwana wa Mungu.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anapandishwa vyeo kila siku itwayo leo. Wengine wanafikiria labda ni uchawi, wengine wanafikiria labda huyu yukoje, kumbe yeye ni mtu wa kutafuta maarifa. Anajua jinsi, anamsoma bosi kwamba bosi anapenda kitu fulani, anajua jinsi ya kujishusha mbele za watu, anajua jinsi ya kuenenda na watu, anajua jinsi kwamba nikipita hapa nikapita hapa lazima nifanikiwe. Yeye anatumia zile mbinu. Alafu wewe mwana wa Mungu umekaa tu unaanza kulalamika, oh, mbona mimi sionekani? Hebu angalia sasa, simama sasa, tafuta maarifa, angalia wale walioweza wana nini, wamefanyaje, wamepitia engo gani, ili yaweze kukusaidia na wewe mwana wa Mungu. Usilale wala usikate tamaa, maisha bado yanaendelea, maisha hayasimami. Kuna kitu kimoja ambacho tumepewa wana wa Mungu, ambayo ni zawadi. Zawadi pekee ambayo tumepewa ni muda, time. Gift pekee tuliopewa ni muda, mwana wa Mungu. Kwa hiyo usipoteze muda. Huo muda ambao unaona kwamba sijapata kazi, huo muda ambao unaona bado mbona niko kwenye hili gonjwa, kuna kitu ambacho Mungu anataka. Kuna maarifa ambayo Mungu anataka uyapate kupitia hicho kitu, ili unapoenda kule, ili unapopata miujiza yako ujue kabisa, kuna sehemu nilipitia, kumbe haikuwa hivi hivi, haikuwa rahisi kama nilivyofikiria. Ndio maana kila mtu ana shuhuda yake. Hakuna aliyevuka tu, hapana. Kila mtu ana shuhuda yake. Anakuambia nilipita hivi mwana wa Mungu, nilipita hapa mwana wa Mungu, nikatokeza huku mwana wa Mungu, huku nikimtegemea Mungu, huku nikimwomba Mungu, huku nikifunga na kusali, ndipo nikafika hapa. Kwa hiyo usikae, ngoja nikuombee mwana wa Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akupe ujuzi, Mungu akuwezeshe. Kama tayari una ujuzi, Mungu akukutanishe na destiny helper ambao wataweza sasa kuona kile ambacho umekibeba wakitoe katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu za giza ambazo wanazididimiza, Mungu akakuwezeshe zikatoke sasa katika jina la Yesu. Kama una maarifa na unaona kabisa mbona maarifa ninayo, tabia njema ninayo, lakini mbona sifiki pale, Mungu akaachilia neema yako ya kuwezesha ili ufike pale unapopataka. Kama unaumwa, Mungu akakuwezeshe ukapone. Kama upo kwenye mahali ya umasikini, Mungu akakuwezeshe ukatoke sasa katika jina la Yesu. Kama uko kwenye kilio, uko kwenye huzuni ya muda mrefu, Mungu akuangalie kwa jicho lingine. Mungu akakufute machozi sasa. Oh, una uwezo wa kumlilia tena ukamwambia Mungu kwamba nimelia vya kutosha, ni wakati wangu sasa wa kutoka katika jina la Yesu. Mungu akusaidie mwana wa Mungu. Usichoke, maana maisha bado yanaendelea, na ni wewe ambaye ni controller wa hayo maisha. Ni wewe mwana wa Mungu. Usiangalie jirani, usiangalie mzazi, usiangalie mtu yoyote. Ni wewe controller wa maisha yako. Wewe muangalie Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, asante Yesu. Asante Baba. Unaweza ukapiga simu kama unahitaji maombi au ushauri kwa namba ya simu 0714097056 au 0753637056. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba 0753637056, 0753637056, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.